Sekta ya utalii. Serikali imesema inafanya utaratibu wa kufanya mazungumzo na serikali ya Kenya ili kuondoa utata unaoigubika sekta ya utalii baada ya kuibuka kwa sakata la magari yanayobeba wageni kuzuiliwa kuingia katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, hatua inayotajwa kusababisha hasara kubwa kwa wafanyabiashara wa hapa nchini. Mwanahabari wetu Ramadhani Mvungi amehudhuria mkutano kati ya Rais wa Maliasili pamoja na wadau wa utalii jijini Arusha, na ifuatayo ni taarifa yake.
Kusudi la serikali ya Tanzania kufanya mazungumzo na Kenya linafuatia malalamiko yatokea Disemba 22 mwaka uliopita kutoka kwa watoaji wa huduma za utalii nchini kuhusu kuzuiliwa kwao kuingiza wageni katika uwanja wa Jomo Kenyatta, huku sababu za kuzuiliwa kwao zikiwa bado ni kitendawili.
Tunapata matatizo sana kwa upande wa Kenya. Tunapakia wageni wetu hapa, tunaenda vizuri sana, tunafika boda vizuri, lakini kuingia airport tunazuiwa. Sababu ya kuzuiwa hatujui.
Roadblock na tukakuta askari pale, wakatuambia kwamba magari yanayotoka Tanzania hayaruhusiwi kuingia uwanja wa ndege. Wakauliza sababu, tukaambiwa ni uamuzi kutoka juu. Uamuzi kutoka juu. Tumeendelea kufuatilia kipindi chote, tumeongea na balozi, tumeongea na uongozi wa airport Jomo Kenyatta, hawajatupa suluhisho, hawajatupa sababu ni nini.
Kufuatia malalamiko hayo, Waziri wa Maliasili na Utalii Lazaro Nyalandu akizungumza jijini Arusha na wafanya biashara wa utalii ambao wamekutana na kadhia hiyo, amesema suala la kuzuiliwa kwa wafanya biashara wa Tanzania kuingiza magari ya wageni katika uwanja wa Jomo Kenyatta ni suala ambalo halina maslahi kwa pande zote mbili.
Na natoa wito kwa wenzetu wa Kenya, tuna faida katika kushirikiana katika hizi nchi mbili kuliko kutengana. Tuna faida katika kuhakikisha kwamba mahusiano ya kibiashara ambayo yalikuwepo tunayaendeleza, na tunachoweza kufanya kama kuna mahali ambapo wenzetu, majirani zetu wa Kenya wamekwazika, ni masuala ambayo sisi kama serikali tuko tayari kukaa mezani, na ndio maana mazungumzo ya itifaki inayohusiana na masuala ya biashara ya utalii ya Afrika Mashariki yanaendelea, na wizara yangu imejikomiti kuhakikisha kwamba tutazingatia maslahi ya nchi na vile vile tutazingatia umuhimu wa kuongeza mashirikiano katika nchi za Afrika Mashariki.
Nyalandu amesema mahusiano ya biashara ya utalii baina ya nchi hizi mbili ni ya muda mrefu, ambako takwimu zinazoishia kipindi cha mwaka 2014 zinaonyesha wageni walioingia nchini kupitia kiwanja cha ndege cha Jomo Kenyatta ni takriban 200,000, na hatua ya kuwekwa kwa vizuizi hivyo kumeifanya wizara yake kuchukua hatua za haraka za kidiplomasia kulitafutia ufumbuzi sakata hili.
Kitendo kama kile hakina sababu yeyote. Mazungumzo ambacho tunachotaka kuhakikisha ni kwamba mazungumzo yanaendelea kufanyika na yatafanyika. Mimi mwenyewe nimepanga kufanya mazungumzo na mawaziri wenzangu wa Kenya wiki ijayo. Nitakwenda Nairobi tuhakikishe kwamba hili jambo linapatiwa ufumbuzi. Na
Wakati sakata hili likiibuka, nchi ya Kenya inatajwa kuwa katika kampeni za kuishawishi Tanzania kuondoa vizuizi katika mpaka wa Borogonja uliopo katika hifadhi ya Masai Mara na Serengeti, ambao ulifungwa wakati wa utawala wa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za kiusalama. Ramadhani Mvungi, Star TV,